Mtazamaji, leo ni Disemba 23, tukiwa tupo katika shamra shamra za kuelekea katika miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amefika katika eneo la Chuini kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi katika soko la Chuini ambalo lipo katika ujenzi. Alipowasili, alikagua maendeleo ya ujenzi wa soko hilo na kisha kuweka jiwe la msingi.
Nianze kwa kuendelea kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuendelea kuiweka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa salama lakini yenye mafanikio makubwa sana. Lakini ndugu washiriki, kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kweli kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya ndani ya Zanzibar, lakini kwa miongozo ambayo anatupa mimi na wenzangu kwa kuhakikisha maslahi ya Wazanzibari yanaendelea kuimarika. Tunaendelea kutoa shukurani hizo kwa sababu baada ya uchaguzi wote duniani, matarajio ya wananchi waliochagua ni mafanikio. Wanatarajia yale ambayo yaliahidiwa yatekelezwe. Mheshimiwa Rais aliahidi kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wadogo wadogo. Ujenzi wa masoko haya kwa Zanzibar nzima ni moja ya utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa uungwana wake na upendo wake kwa Wazanzibari na upendo wake kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini upendo kwa wananchi ambao watakwenda kununua hizo biashara. Moja kati ya mambo ambayo hayamfurahishi rais wetu ni kuona anapita barabarani wananchi wamepanga biashara ndani ya barabara. Kwa hiyo hili halikuja kwa bahati mbaya. Huu ni mkakati maalum wa utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu, lakini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nataka tuendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Dr. Mwinyi anafanya kazi hii kwa manufaa ya Wazanzibari wote, na naamini hakuna alokuwa haoni. Zimezungumzwa fedha ambazo Dr. Mwinyi ameziweka hapa, bilioni 32. Haikuwa rahisi. Walikuja wajanja hapa wakasema watajenga soko hili kwa bilioni 47. Mimi mhasibu, ukitaja tu bilioni 47, mimi hata ukisema maneno ndugu yangu Haji Ambari, ukipiga siasa hapa, ukisema maneno mimi na calculate kwenye fedha. Naelewa. Economically ukisema pahala umeweka bilioni 32, hapo pahala pana shughuli. Kwa hiyo uamuzi huu wala haukuwa wa kwangu pekee. Mimi nilienda kushauri tu hawa wote waliosimama hapa, uamuzi huu sisi tuliondoka na jawabu moja tu: haturidhishwi na maendeleo ya soko. Wakati huo lilikuwa halijaanza kujengwa, lakini miezi minne imepita, na mimi nikasema wazi, siko tayari kuwasaliti Wazanzibari, na hiyo lugha naendelea kuirejea. Wako watu walinuna na nililetewa salamu, nataka niwaambie, nililetewa salamu wakasema sisi tutakusomea dua. Na waambia leo wanaosoma dua wakasome, lakini haki ya Wazanzibari inapaswa kulindwa na Dr. Mwinyi, maana yeye ndio rais na sisi wasaidizi wake tunapaswa kumsaidia na kumshauri vyema pale tuliona hakuna maslahi na Wazanzibari. Kwa hiyo mnaojiandaa kwa dua, tafadhali endeleeni. Mimi nashangaa mtu unachukua mradi wa bilioni 47. Sisi watu wa fedha ukitaja bilioni 47 tunaona ile impact kuwe na multiply effect ya hizo fedha, Leo nasikia makamu wa pili anakuja, unaenda kwa mtu unamwambia nikopeshe milioni 50 ili nipeleke mchanga, makamu wa pili anione. Sio makamu wa pili mimi, tafuteni makamu wa pili mwingine. Sio makamu wa pili mimi, na niko tayari. Wala usinitishe. Niko tayari kuhakikisha naendelea kulinda maslahi ya Wazanzibari kama ambavyo Mheshimiwa Rais anaendelea kulinda. Huu makamu wa pili ni muda tu. Si walikuwa kwa wengine makamu wa pili? Si wameondoka? Na sisi tutaondoka. Hata rais anakaa miaka 10 baadaye anaondoka. Kwa hiyo msitutishe. Tafuteni mtu wa kutisha. Mwanamume hatishiwi nyao. Kwa hiyo nasema tena, wenzetu wa kikosi hichi cha zima moto chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, maana baada ya Mheshimiwa Rais kumweleza hali hii akatoa miongozo na wakaagizwa wenzetu wa zimamoto wafanye bajeti ya kujenga soko hili kwa uzalendo wao, na mimi nataka niungane na wenzangu wote kuwapongeza. Leo tunazungumzia, amesema katibu mkuu hapa, soko hili litajengwa kwa bilioni 32. Wale wajanja walileta bilioni 47. Maana yake Wazanzibari walikuwa waibiwe bilioni 15. Haya lazima muyajue. Haya lazima muyajue. Wazanzibari walikuwa waibiwe bilioni 15. Alafu bahati mbaya sana ndio hao wanaotisha tisha. Nimesimama pale moja tu anaambia, sasa nyinyi serikali msifanye maskhara. Tunafanya maskhara sisi, unafanya maskhara wewe, unataka kuibia watu. Sisi wengine kuridhia hayo kwa kumfurahisha mtu, sahau kabisa. Na kama umeweka hivyo kwamba tukufurahishe, tupinge maelekezo ya Wazanzibari, tupinge maelekezo ya rais wetu, hatutafanya. Mimi na timu yote na sisi sote siku hiyo, kila nilompa maiki, niliwapa maiki mkurugenzi, nilimpa maiki mkuu wa wilaya, nilimpa maiki mstahiki meya, nilimpa maiki mkuu wa mkoa, nilimpa maiki waziri. Sote tuliongea lugha moja tu. Na ndio maana tulilazimika kuona kwamba jambo hili sasa tukaeke sawa bajeti zetu, tutafute fedha za ndani tujenge. Tunajenga. Haya yako matatu na yote yako katika position nzuri, yote yana ratiba ndani ya miaka 60. Dr. Mwinyi oye! Huyo ndio Dr. Mwinyi. Sasa ndugu zangu, sisi wengine, sisi kule kwetu tulikuwa tunachunga ng'ombe na kulima tu. Kwa hiyo haya mengine Mungu tu ameyaleta, si ndivyo jamani? Kwa hiyo bado kuko kule tutarudi, lakini hatuko tayari kuwasaliti Wazanzibari. Dr. Mwinyi hayuko tayari kuwasaliti Wazanzibari. Dr. Mwinyi oye! Zanzibar oye! Baada ya kusema hayo machache, sasa naomba nitamke rasmi kwamba soko letu hili la wafanyabiashara wadogo wadogo Chuini nimeliwekea jiwe la msingi rasmi leo tarehe 23 mwezi wa 12 2023 kwa maadhimisho, shamra shamra ya maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu.
Tumekuwa tukisherehekea sherehe za mapinduzi kwa kujionea miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imekuwa ikitekelezwa na serikali yetu ya Zanzibar, na soko hili ni moja ya miradi hiyo ambayo imelenga kuwasaidia wananchi hususan wajasiriamali. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.